Mwekezaji ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia bilionea Mohamed Dewji, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye pia ameendelea kuwepo hapo na kwa asilimia 49 ni mwekezaji, lakini pia ni mwanachama kindakindaki wa klabu hiyo tangu miaka nenda rudi. Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji amefichua ndoto yake ya kuwekeza zaidi katika soka barani Afrika, hususan nchi za Kenya na Uganda, ambako Mohamed Dewji amefichua hilo katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, ambako ametoa fursa ya kuulizwa maswali na watu mbalimbali juu ya masuala mbalimbali yanayomhusu ambayo amekuwa akiyajibu kwa awamu. Akajibu ombi la Faiswari Kamoga kutoka Uganda ambaye alimwomba mfanyabiashara huyo kuwekeza soka nchini humo. Dewji amesema kuwa yupo tayari, ingawa sio Uganda peke yake bali Afrika nzima, na lazima hilo lipate baraka za shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Na ndiyo hivi majuzi pia alionekana kwenye baadhi ya picha akizungumza ama alivyokutana na rais wa shirikisho hilo ulimwenguni Gianni Infantino na kuweza kufanya naye mazungumzo, ambako alitoa makao makuu ya FIFA na kwenda kufanya mazungumzo. Huenda hili ndilo ambalo alienda kulifanya. Baadhi ya watu pia wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na namna ambavyo Mohamed Dewji amekuwa na safari za nje ya nchi, lakini pia ikiwa ni mara baada ya kushare picha zake akikabidhi jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa Gianni Infantino akiwa ni rais wa shirikisho la soka ulimwenguni yaani FIFA, ambako baada ya kukutana naye imeonyesha ni kumweleza yale ambayo anayahitaji kuweza kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwekeza kwenye soka katika nchi kadhaa barani Afrika ikiwemo klabu mbalimbali, lakini pia kuweza kuonesha changamoto zingine katika soka, kwani amekuwa ni mdau muhimu zaidi kwenye soka, lakini pia kwenye maendeleo ya nchi kutokana na sehemu mbalimbali alizowekeza, lakini mahususi kabisa sisi wanasoka tukimfahamu zaidi kwenye uwekezaji wake ndani ya Simba, lakini pia ushabiki wake na ule tunaweza tukasema na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Inapopendezwa sana mno kuwekeza katika mpira wa miguu barani kote kwa kuanzia Uganda na Kenya. Hata hivyo, natakiwa kufanya kwanza kazi ya nyumbani kabla sijashughulikia kwa lolote, na ninafahamu kanuni katika nchi hizo na masharti ya FIFA juu ya masuala ya mgongano wa kimaslahi. Hayo aliyajibu Mohamed Dewji wakati ambako alikuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na kuwekeza kwake soka nchini Kenya ama Uganda, lakini pia akidai anatamani kuwekeza Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla, lakini kubwa zaidi akitaka kuanzia Kenya na Uganda kuweza kuona namna gani pia ambavyo anaweza akajikita katika engo hiyo na kutengeneza mazingira mazuri. Lakini pia mtazamo wa baadhi ya watu ambao waliona hili, wengi wakidai kwamba huenda hili likawa ni jambo jema kwake, ikiwa ni pamoja pia na kuendelea kujifunza mambo mengi zaidi ya kwenye soka ambayo yatampa experience hata ya kuiongoza na kuendesha Simba kwa namna ambavyo imekuwa, lakini pia kuweza kuleta baadhi ya mbinu, mikakati na mengine mbalimbali ambayo yanahitajika kwenye soka, lakini pia huenda ikamwongezea ile thamani ya pesa zake na ubilionea alionao, ikiwa ni pamoja na kuongeza kipato kikubwa kutokana na mataifa atakayowekeza, kutokana na vilabu mbalimbali ambavyo atakubaliana navyo, kutokana na masharti, lakini pia maslahi ambayo atakuwa akiyapata kupitia hayo ambayo ameadhimia. Lakini katika hatua nyingine, akijibu swali la Moses 47 aliyetaka kufahamu iwapo anapata hasara au uwekezaji huo hauna faida yoyote kwake, Dewji ameendelea kusisitiza kuwa uwekezaji katika soka aliofanya ndani ya Simba haumpi faida yoyote, kitu ambacho pia kimemfanya kuhakikisha kwamba anatafuta sehemu nyingine ya kufanya uwekezaji ili kuongeza nguvu, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri kwa kile ambacho kimekuwa kikitajwa, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo imekuwa akiongeza ukubwa zaidi kwenye soka la hapa Tanzania. Lakini pia thamani ya soka la Tanzania limeanza kupanda kupitia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo hivi sasa inamiliki jumla ya viwanja viwili, kimoja kikiwa nyasi bandia na kingine nyasi asilia, ambavyo vinapatikana nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nazungumzia kule Bunju B ambako kinaitwa Simba Mo Arena, ambako ndiko ambako baadhi ya sasa hivi wachezaji wanafanyia mazoezi na wakiachana na viwanja vya kukodisha katika maeneo mbalimbali wakiwa jijini Dar es Salaam, ndiko ambako amekuwa akijichimbia na kufanya maandalizi ya michezo kadhaa, ikiwemo hivi sasa ikumbukwe Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama zao 47 baada ya kucheza michezo 18, mchezo wao wa mwisho ukiwa ni dhidi ya Coastal Union, ikiwa ni mara baada pia kusubiri mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba kwa sasa inaonyesha kuwa na utulivu wa asilimia nyingi kutokana na namna ambavyo amekuwa akipambana kufa na kupona kutokana na uwekezaji uliowekewa, lakini pia wachezaji wamekuwa katika mazingira mazuri ya kupata stahiki zao, kitu ambacho pia kimeendelea kuhakikishia mazingira ya kuendelea kuichezea Simba, wakiwemo wachezaji wa kigeni ambao wanasajiliwa kila uchao, akiwemo Luis Jose Miquissone, lakini pia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambao wamerejeshwa. Yote hayo ameendelea kuyafanya yeye, lakini pia msimu wa 2018-19 alisajiliwa wachezaji wengi kweli kweli, wakiwemo kina Meddie Kagere, wakiwemo kina Francis Nyambura Kahata, kina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na baadhi ya wachezaji wengine wazawa ambao waliweza kupata kandarasi hiyo na kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa sasa pia soka limeendelea kuonyesha kwamba lina thamani kutokana na fedha na mishahara ambao wamekuwa wakipewa, kitu ambacho pia kinaendelea kuiweka katika hali nzuri. Lakini dunia kwenye mpira hakuna faida sana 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 Afrika, hivyo ilivyokuja swala la kuwekeza Simba si kuangalia kutengeneza pesa, nilikuja kuleta mabadiliko kwenye mfumo ili uendeshwe kitaalamu na baadaye kuleta ushindani kwa hali ya juu, alijibu mfanyabiashara huyo ambaye alikuwa akieleza faida na yale ambayo amekuwa akiyapata, na je, kuna faida yoyote katika uwekezaji aliyowekeza pale Simba ama la? Yeye alichokijibu ni kwamba paka sasa hakuna faida yoyote, na hilo hakuliangalia ama hakulitazama zaidi kwenye uwekezaji wake, ambako ilikuwa ni moja kati ya uwekezaji ambao amewekeza, lakini pia akihakikisha kwamba aliwekeza bila kuangalia kama atapata faida ama la. Lakini hilo ndilo ambalo limeweza kumtokea, ikiwa ni pamoja na kile ambacho wengi walitamani kukisikia kutoka kwake. Nazungumzia ikiwa ni pamoja na namna ambavyo wengi walitamani labda angesema ana mafanikio makubwa kupitia Simba, lakini yeye amekanusha na kudai kwamba hana mafanikio mengi kiasi hicho kupitia klabu hiyo ya Simba ama Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo amekuwa akipambana huku na kule, na pia ameweza kuweka bayana kuhusiana na academy. Nazungumzia kituo cha kuweza kukuza watoto kwa maana kwamba cha Simba, na ameingia kwenye mikakati thabiti na rasmi ambayo inaonyesha kwamba yuko tayari sasa kuweza kuanza kupambana na kukabiliana na uwekezaji huo, lakini pia namna ya kuhakikisha vipaji viendelea kuwa katika hali nzuri, ambako alikutana na ama ilikuwa ni jambo zuri kukutana na balozi wa Sweden Andres Sjob, ambako walijadili ushirikiano wa Sweden katika maendeleo ya soka la vijana nchini Tanzania, na ambaye amejitolea kuleta makocha mashuhuri ili kuweza kulisaidia taifa pia kuanza mpango na kuzindua kituo cha kukuza soka la vijana yani cha Simba ndani ya mwaka huu 2020, kitu ambacho kimeendelea pia kumweka katika wakati mzuri zaidi Mohamed Dewji wakati akiwa Simba, ni pamoja na hili alilofanya. Lakini pia alipokutana na Gianni Infantino, rais wa FIFA, katika makao makuu ya FIFA, na ilikuwa ni moja kati pia ya makubaliano ambayo yanadaiwa huenda yakawa yanaelekea huko huko kwenye malengo haya ambayo Mohamed Dewji amekuwa akiyapigania kila uchwao kuweza kuhakikisha kwamba anayafanikisha, lakini pia anaweza kuyafikia. Lakini hili la kuwekeza kunako soka la barani Afrika, wewe kwako unalichukuliaje ama unalionaje na limekaa kaaje kwako, tofauti na namna ambavyo kumekuwepo na watu mbalimbali wakizungumza, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wadau wa soka wakieleza kuhusiana na mitazamo yao mbalimbali kuhusiana na hili ambalo yeye ameamua kulifanya, kwa maana kwamba maamuzi ambayo huenda akafuata kwenda kuyachukua ama kuyafikia, ikiwa ni pamoja na namna ya tofauti ya kujitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anawekeza huku na kule ili kumaintain kwenye utajiri wake ambao kwa kiasi kikubwa ameendelea kutajwa kuwa tajiri mdogo na mwenye pesa zaidi kwa Tanzania, lakini Afrika Mashariki pia, na ni miongoni pia mwa kwa Afrika anatambulika vizuri kutokana na namna ambavyo aliwekeza. Lakini kubwa zaidi jingine, baadhi ya watu wakajiuliza kama ataamua kuwekeza huko basi huenda ikawa ndo kuisahau Simba ama itakuwaje, kwa maana kwamba Ile namna ya kuviendesha hivyo vilabu kutokana na ukubwa wa vilabu atakavyoamua kujiwekeza, akizungumzia Afrika Mashariki kwa Uganda pamoja na Kenya. Watu wakadai kwamba huenda ikawa ndo wakati wa kusahau ama kuja kupunguza kile kiasi cha uwekezaji, asilimia za uwekezaji, na kuanza kuweka nguvu katika zile klabu mpya ambazo atakuwa amezipata kwa wakati huu, ambako wakati aliulizwa swali hilo yeye Mohamed Dewji aliulizwa maswali kadhaa pia na wadau, lakini maoni ya wadau wengine mbalimbali baada ya majawabu aliweza kuyatoa. Ni mmoja anaitwa Professional Kimani kutokea nchini Kenya, anasema Pure Mind Mo, una akili sana, nimejaribu kufuatilia majibu yako, yapo very structured na ya kutumia akili juu ya juu sana. Lakini pia mwingine anasema anaitwa Tanzania Yetu, ana reply kwenye comment anasema, mheshimiwa, maisha yangu ni magumu sana, nisaidie 1.4 billion ninunue mashine ya kukamua miwa ili nitengeneze juice. Baadhi ya watu wanatumia pia fursa hiyo kuweza kuonesha kile ambacho wanakitamani pia kuweza kukipata. Huyu anaitwa Rutashobia anasema nini kilifanya upaniki na kutishia kujiengua baada ya matokeo ya Simba dhidi ya Mtibwa Mapinduzi? Ni swali aliyomuuliza lakini hajapata majibu. Huyu mwingine anaitwa Abdul Kasim Sultan anasema hapo umeongea kaka, ila umefanya mapinduzi makubwa sana kisoka Tanzania. Kumekuwa na utofauti kidogo katika soka letu. Mungu akupe nguvu, uzidi kujitoa kwa Simba, kwa vijana wenye njaa kufikia mbali kutoka ndoto zao. Lakini anaitwa Emmanuel Balala anasema uuzwaji wa jezi za Simba umeongezeka kutokana na hamasa ya mashabiki, lakini pia je, umeweza kuchangia kipato cha Simba kwa kiasi gani mpaka sasa? Na je, mnadhibiti vipi kuhusu wale wanaouza jezi za Simba kiholela? Hilo ambalo ameendelea kulizungumza mdau mmoja anaitwa Emmanuel Balale. Lakini pia Eddie Valdi anasema hapo umeongea mengi, lakini kubwa zaidi nimeshika hilo la kuwekeza sehemu nyingine. Huyu anaitwa Enovelst anasema kama ninavyojua unapenda sana mchezo wa golf, je, umefikiria kuwekeza kwenye golf pia hasa katika hapa Tanzania? Ni moja kati ya maswali yanayoibuka, ikiwa ni swali aliloulizwa na mdau anaitwa Imas J Moses 47 alimuuliza eti ni kweli kuwa uwekezaji wa klabu ya Simba unapata hasara na haikulipi kama ilivyotegemea? Pia ni jambo la mapenzi ambalo unalo na Simba, lakini unapata msukumo kwa serikali juu ya uwekezaji huo. Akajibu, duniani kwenye mpira hakuna faida sana sana Afrika. Hivyo ilivyokuja swala la kuwekeza Simba, sikuangalia kutengeneza pesa, nilikuja kuleta mabadiliko kwenye mfumo ili iendeshwe kitaalamu na baadaye kuwekeza kuleta ushindani katika hali ama ushindani wa hali ya juu. Haya ni majawabu ya Mo Dewji almaarufu hivyo ambavyo wanamfahamu wengi, na ni mwekezaji lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba ambaye ameleta mapinduzi makubwa kwenye soka la Tanzania, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo kumekuwa sasa na uendeshaji wa soka la kisasa, lakini pia Simba kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake kimiliki uwanja wa mazoezi wa nyasi bandia na nyasi asilia, na sasa ndiko anakofanyia mazoezi ama kujiandalia na mazoezi ya michezo yao mbalimbali. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi kwenye hili? Niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kuendana na kile utakachokuwa umekiandika, na bila hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayotengeneza na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe na mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa inayopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na endelea kuwa nasi.